Anasema anataka niende juu anione nilivyovaa. Nafaa mazoezi.
Uko vizuri lakini naona napiga tizi.
Benson, karibu kwa mara ya pili. Maana tumesikia history kwamba ulikuwa THT na mimi nafikiri hii nyimbo ulioanza nayo naikumbuka. Lakini kama unavyojua muziki una changamoto nyingi sana. Kwa hiyo unahitaji uvumilivu. Wakati unaimba pale nilikuwa nimekaa nikasema, huyu Benson mpaka aje kuwa kama mimi. Na Chidi, kumtambulisha msanii ni swala moja, kumbrand msanii ni swala lingine. Kama tunaona tunafurahia hapa Cheka Tu kwa sababu ndugu yetu Koi ameibrand hii show. Mi mwanzo nilikuwa mgumu sana kuja, lakini nimeridhika na brand, ndio maana siku hizi nakuja. Sijawahi kumpigia simu kumwomba complimentary.
Very true.
Ni kweli, si ndio?
Kabisa, 100%.
Kwa hiyo Chidi, isiwe tu msanii kama unamshonea masuti tu kama na kubrandi, inabidi utumie kidogo. Kumbrandi sio kumshonea tu suti. Kumbrandi, umeona alivyoingia Vunja Bei hapa. Vunja Bei kaingia na watu kama 10. Kuna watu kule nyuma wakawa wanajiuliza, kwani huyu rapa gani? Mtu mmoja akasema, huyu ndio jina lako? Mwingine akasema, muuza nguo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kumbrand, yani Vunja Bei ni muuza nguo aliyejipata. Haijalishi ukienda dukani kwake Nike inauzwa 20,000, lakini kajipata. Kwa hiyo kaja na watu 10, ana mpaka muhasibu. Muhasibu wake, muhasibu wa Vunja, naomba usimame. Nadhani mmeelewa, muhasibu anabakiki na vichenji chenji. Kwa hiyo kitu kikubwa kweli naweza nikawaibia hii kazi yenu kidogo, lakini sio sana. Kitu kimoja nataka nimwambie, maisha ya muziki yanataka uvumilivu. Mimi na rafiki yangu mmoja, na nataka tu nitoe story mbili zinazohusiana na sisi wasanii. Rafiki yangu wa kwanza nakumbuka Bwana Platinum Dani. Siku moja yeye alikuwa anakaa Tandale pale, mimi nakaa Waitini. Waitini ni Sinza. Kwa hiyo yeye alikuwa anakaa Uswahilini, mimi nakaa Ushuani kidogo. Kwa sababu tunatenganishwa na daraja lile. Kwa hiyo ukilivuka tu daraja umeingia Sinza Ushuani. Alafu yeye anakaa huko Uswahilini. Sasa siku moja alipotoa nenda kamwambie, akawa amepata show. Ile show ya kwanza alipolipwa, akaniambia bwana, hebu njoo nyumbani. Nikaenda. Kwanza nilipofika nikajua huyu kweli kalipwa. Nikamkuta anakunywa soda mbili. Sasa nikamuuliza, mbona unakunywa Fanta na Coca? Akajibu, sasa zamani tulikuwa tunaomba mtu akumiminie soda kwenye kikombe. Sasa hivi naweza kununua mwenyewe, bora ninywe mbili mbili. Umeelewa? Alafu wakati tumeingia chumbani nikakuta maana hela alilipwa ilikuwa 600,000. Ile 600,000 kaiweka chini ya godoro. Basi kila tukipiga story kama anafunua anaiangalia ipo. Nikamwambia vipi, mbona ikagua hela? Akasema, si unajua Tandale kaka, kwa wachelewa tukupita nayo na tuko hapa hapa. Kwa hiyo unaweza kugundua huyu mtu tunamzungumzia sasa hivi anaendesha Rolls Royce kwa sababu aliamini kwenye nini? Kwenye ndoto zake. Kwa hiyo hiyo hutakiwi kukata tamaa. Na una gari wewe? Hauna gari? Sasa mimi story ya mwisho hii, wakati mimi nimetoa nyimbo ya Nainai, nyimbo ndio ina hit balaa. Yaani kila mtu Nainai Nainai. Siku moja nikaitwa interview chombo kimoja cha habari. Nimeitwa interview, nikapanda daladala. Nakumbuka vizuri sana ilikuwa Shoppers. Nimepanda tu daladala. Sasa unajua ile umepanda daladala kidogo, si nishazoea, ndio ilikuwa maisha yangu ya kupanda daladala.
Nimeingia tu kwenye daladala kwanza, konda ndo kaanza kuingia nje. Hey! Hey bwana eh! Kwanza mimi nikajipakana namna hii. Jamaa sasa, ah, bwana si ndo Dimpoz. Eh bwana, hii nyimbo yako balaa, ile hajamaliza tu balaa. Sio daladala nikaga radio kile. Hapo hapo DJ kama kaipandishia na inai kwenye daladala. Kwa hiyo nyimbo ikawa inalia na mimi niko kwenye hilo daladala na konda kama anataka sifa kwamba nimepanda daladala. Eh bwana, kuanzia sasa hivi ukipanda ili hichi chombo haulipi nauli. Bwana, naona aibu vipi. Kwa hiyo Chidi, maisha sasa hivi yamebadilika. Wakati unambrandi msanii, mtafutie kidogo na kakangu engineer. Na ukiendelea wakati unapojitafuta tafuta ukajipata ukaona pia mziki mgumu sana, tafuta hata shangazi. Kwa jamani, naongea according to the experience. Mimi wakati naanza anza kutoka kidogo nikajiposition kwa mtu alikuwa na fulus. Lakini pia ukiwa hivyo inabidi uwe pia na kipaji. Si unajua kule msingi kiuno. Manake ukiamshwa asubuhi, yani ile wakati mko usiku hata mmelala, alafu baby kidogo anataka kugusa kwamba baby sogea huko umelala vibaya. Yaani anapokuambia baby sogea huko wetu voda ushasimama hapo. Unajua kama muda wa kuingia kazini. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli, haya maneno hawezi kukuambia mtu yeyote. Chidi ameshindwa kubrandi, jibrandi. Tafuta mtu kidogo hapo hao. Wewe unaimba vizuri. Umeelewa? Unaona kama Msechu. Msechu yeye kajitafuta kajitafuta kajikuta yuko serikalini sasa hivi. Yaani juzi tumepata maafa kule Hanang. Nimeamka tu, nimeangalia tu nikaona Millard Ayo ameandika kuhusu maafa. Na kaa kidogo kuna message imeingia ya broadcast. Naona pale Peter Msechu. Nyimbo. Anania. Basi mimi nikasema unacheza chizi nini? Mara namuona ile siku ya kuzika anaimba pale mbele ya mama. Akaibrandi humo humo ndani kwa ndani. Bwana ndugu yangu kawaida huyu Msechu huyu. Mule mule